Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah alladhi bini'matihi tatimmu salihat wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidi sadat wa ala alihi wa sahbihi alhudat athiqat, amma ba'd. Biarwahina nafdi shamailaka allati jubilta alaiha nashian wa rashida wama kunta fi dunya linafsika mu'thiran laha bal biha linnasi kunta mufida bibadhlin wa hilmin fi hayain wa su'dadin wajudin wa nushin fihim kunta mujida. Haya ni mazungumzo aloyazungumza Alhabib Alallama Alnihrir Aladib Almufliq Alhabib Ali bin Muhammad bin Ahmad Albadawi bin Alhabib Saleh bin Alwi Jamal Al-Layl katika kumzungumzia Sharif Saidi. Na Sharif Saidi ni mdogo wa Alhabib Ali Badawi kwa miaka 5. Hapa twafundisha ikhlasi namna gani ilokuwa kwa watu walotangulia na ulamai wetu baina yao na wao. Habib Ali Badawi alikuwa ni mkubwa wa Habib Said kwa miaka 5, lakini hii kasida yake lau kama tutaieleza au lau kama itaelezwa, basi yatosha kuwa ni tarehe ya Sharif Said bin Abdallah Albidh. Mpaka akamwambia biarwahina nafdi shamailaka allati jubilta alaiha nashian wa rashida, tuko tayari kuzitoa ruhu zetu ziwe ni fidia kwa tabia zako ulokuwa nazo, maumbile yako. Habib Ali ameishi na Sharif Saidi ni mdogo, Habib Ali ameishi na Sharif Saidi ni mkubwa. Sharif Saidi alizaliwa mwaka 1330, akalelewa na babake na mamake Alhababa Nur binti Alhabib Saleh bin Alwi Jamalillayl na Alhabib Abdallah bin Said Albidhi. Babake akafa, ilikuwa Sharif Saidi yuko na miaka 13. Baada kufa babake, Habib Saleh babu yake akamtaka Sharif Saidi ende kwake Lamu. Akasema Sharif Said na Sharif Abdurrahman wasikae Malindi, waje kwangu, nataka kuwaangalia mimi, nataka kuwasomesha mimi, nataka kuwapatia mimi, waombwa kupatiwa. Walipokwenda Alhabib Saleh akamshiria Alhabib Ahmad Badawi, akamwambia hawa vijana waangalie, yakfi sharafan. Habib Ahmad Badawi alimpenda sana Sharif Said, ghaya ya kumpenda mpaka ikawa akimtukua safari zake, alimtukua akenda naye Maka, alimtukua akenda naye Hadhramut, na safari kadha kadha akimtukua, na huku ilikuwa akimjulisha kwa wanazuoni na akimtukulia ijaza kwa wanazuoni na akimpa yale ambayo kwamba alokuwa nayo. Ndo Habib Ali amjua Sharif Said akamwambia biarwahina nafdi shamailaka allati jubilta alaiha nashian, tangu ukiwa ni mtoto mdogo, wa rashidan, na mpaka ulipokuwa mtu mkubwa barobaro, sisi tuko tayari kukushuhudia kuwa tabia zako zilikuwa ni tabia mzuri, tabia za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Sharif Said tukimzungumza twaizungumza madrasa. Sharif Said tukimzungumza twazungumza muongozi. Sharif Said tukimzungumza twamzungumza ni mtu ambaye kwamba mfano wake ni wachache sana. Ukizungumza upande wa ilmu yake, alikuwa ni alim daraja ya mwisho, japokuwa amedhihiri kwa njia za kuwa ni kama dai.
Kweli alikuwa ni adaiya, lakini ukisoma na ukipata habari ya ilmu zake alikuwa ni alimu daraja ya mwisho. Bali alipokuwa Uganda alikuwa akiketi na Alhabib Ahmad Mashhur bin Taha Al-Haddad wakijibizana shairi. Mpaka siku moja Habib Ahmad aliandika kasida. Alipoandika kasida akamsomea Sharif Said. Sharif Said akamwambia, ah, Habib, lakini hapa fanya hivi. Habib akamwambia, tukibakia hivi. Wakaoshindana kwa ala tariqi albasti, yani wakawa waketi na wasoma na asomesha. Amesomesha wangapi Sharif Said? Lakini Sharif Said alikuwa ni dai, dai bimaana alkalima, manake alikuwa ni daia wa kisawasawa. Sharif Said dai alikuwa akijitegemea mwenyewe, alikuwa na aliktifau dhati. Sharif Said pamoja na kuwa ni dai, lakini alikuwa akijitegemea mwenyewe. Alikuwa hakuna kitu anachokitukia Sharif Said kama kuomba au kuombewa. Mawili, hapendi kuomba, hapendi kuombewa. Alikuwa Sharif Said akifanya biashara, biashara tofauti. Wito pale mpaka sasa athari ziko, amefungua patrol station pale mpaka sasa athari ziko. Wito pale alifungua gereji mpaka sasa wanafundi wake wako. Mamburui sehemu za Markabuni alinunua shamba na alikuwa akilima. Sehemu za Sabaki alinunua shamba alikuwa akilima. Na sehemu kadha wa kadha alikuwa akenda, alikuwa kwenda na huku kufanya kazi, lakini alikuwa ni da'in fi thawbi tajirin. Da'in fi thawbi tajirin. Maa alasafi shadid, sisi sasa ni tujarun fi thawbi duatin. Sasa sisi tuko hapo na twajijua, lakini yeye alikuwa ni da'in fi thawbi tajiri. Ukimwona ni mfanyabiashara, lakini angalia kisa chake na Haji Khamis. Alipokwenda War akateremka kwa Haji Khamis, akamuuliza Haji Khamisi, hapa watu wamesilimu? Akaambia watu hawataki kusilimu. Akasema wewe hutaki kuwasilimisha. Ah, Sharifu hawataki, uko tayari tuwasilimishe? Niko tayari. Nifungulia duka. Sikia kilma, nifungulia duka, manake nataka duka kufanya. Leo kama mimi na wewe tumekwenda pahali watu hawataki kusilimu, utasema nini? Wata kwanza tuandike takrir. Takriri kama ile tuiandike, tunataka mafuta kiasi gani, gari kiasi gani, na ukitaka kupelekwa pahali kwanza huuliza mshahara. Yeye ameamua asema nifungulia duka, nikopeshe, nifungulie duka, nitakulipa, mimi nataka kufanya dawa. Hakuingia msikitini, alikuwa msikitini lakini hakufanya dawa. Dawa yake ilikuwa ni dukani. Akafanya dawa, kabila zima la Aluru wakasilimu kwa ajili ya duka. We duka lako wamekula watu, umewala watu wangapi? Wewe duka lako umewala watu wangapi? Yeye duka lake amewatoa watu katika ukafiri akawatia katika Uislamu. Sharif Said alikuwa ni mfanyabiashara, lakini biashara zake humalizika pale pale, akipatacho hukitoa pale pale. Hata siku moja alimwambia Sayyid al-Walid, mimi safari yangu ya kwenda hija na safari yangu ya kwenda Arua, safari yangu ya kwenda hija ni ghali zaidi kuliko safari yangu ya kwenda hija ni rahisi zaidi kuliko safari yangu ya kwenda Arua. Ah, vipi? Asema mimi nikienda hija huwa ni tikiti yangu na matumizi yangu, lakini nikienda Arua kuno kila nipitapo watu hunisubiri mimi, na kila pitapo hufanya biashara. Kisa cha ajabu tulosikia alipotoka endo sehemu za Uganda, alipopita mbele ya Nairobi aliona gari akanunua. Le gari kidogo akanunua la matatizo tatizo ile. Hununua gari akifika mbele huliuza. Fika hapa atanunua gari, fika mbele auze, apate zile senti aende zake. Mtu mfanya biashara lakini ni dai. Akaenda lile gari liliposikilia ndiani likaharibika. Kwa haribika pale, naye mwenyewe alikuwa ni kila kitu. Akaingia chini akaliangalia lile gari, akauliza kuna duka hapa? Asema yeye kuna duka. Asema nileteni asali.
Akaletewa hasali. Alipoletewa hasali haijulikani imewekwa wapi, lakini ile gari ikatengea ikenda mpaka ikafika itakapofika na ikarudi. Bi arwahina nafdi shamailaka allati jubilta alaiha nashian wa rashida wama kunta fi dunya linafsika mu'thiran laha bal biha linnasi kunta mufida. Alikuwa dunia enayo, lakini dunia yake alikuwa akiitumikia watu. Dunia yake alikuwa akiwapa watu. Dunia yake alikuwa yeye alikuwa ni tabibu mkubwa, lakini alikuwa haombi ujira katika utibabu wake kabisa. Yeye ni tabibu mkubwa, bali wamekuja watu wakubwa, maliwali wakati huo, magavana wa wakati huo, akaja akawatibu bure. Ndio akafika akawa Sharif Said. Ndio kawa leo twamkumbuka Al-Habib Said. Leo jumuu ilokuwekwa hapa, walokusanyikana watu kutoka sehemu tofauti, mpaka watu kutoka Sham wamekuja kwa ajili ya Al-Habib Said, wamekuja kwa ajili ya Al-Habib Muhammad. Kwa nini wamemkusudia? Wamemkusudia kana rajulan, kana ummatan, kana da'iyan, kana murshidan, kana wa kana wa kana wa kana ila akhiri wa kana. Alikuwa tukitaka kueleza sifa zake zilikuwa kubwa, lakini tutukue hii sifa moja tu, kuwa yeye alikuwa na al-iktifau dhati. Pamoja na kuwa yeye yuwafanya ni mdai ila Allahi, lakini alikuwa hamtegemei mtu, na hakuna jambo alikuwa likimuudhi kama akisikia mtu amekwenda kumuombea, ama yeye kusimama kwa yoyote hakusimama. Hakusimama mlango wa tajiri kudhalilika. Soko alikuwa hayuko na matajiri, amefanya kazi na matajiri, lakini hakudhalilika kwa matajiri. Al-Habib Said alikuwa ni mtu wa ajabu katika akhlaki yake, alikuwa ni mtu wa ajabu katika tabia yake. Ni katika wale watu ambao kwamba tukiisoma tarehe yake kisha tukaisoma hadithi twaingia katika wale thumma yudha'u lahu alqabulu fil ardhi. Ni watu ambao kwamba wana ukabuli, na kweli Sharif Said ana ukabuli hayyan wa mayitan. Idha lam tadhuq ma'na alhawa da'na. Nakwambia ukitoonda ale maana alhawa waache walaonda. Sharif Saidi alikuwa ni mtu ambaye kwamba akitambulika na akitambua watu. Sharif Saidi ni mtu ambaye kwamba alikuwa akitumikia umma umri wake wote. Alikufa ina miaka 53. Alikufa miaka yake ni 53. Hakuwa mzee, amekufa na umri wake miaka 53. Lakini leo Sharif Said ukimsikia, nani atadhani alikufa ina miaka 53? Leo wangapi sisi tumepita miaka 53? Tumelifanya lipi katika dini? Tuchukue akhlaki za mabwana kama hawa, tuchukue akhlaki za wakubwa kama hawa, ili na sisi tufaulu fi dunia wal akhirah. Hizi ziarati zimewekwa ili zitupe sisi na sisi chaji ya kufanya wale waloyafanya wao. Wale wa kufanya wao, irifil haqqa lahli lhaqi wasluk ma'ahum fi tariqi tuga min haythu saru warahum fasaada manuta kulluha biktifahum bakhta man qad raahum au raa man raahum au ta'allaq bihim daim walazam finahum. Bakhti alowaona na walowaona. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe baraka zake. Mwenyezi Mungu atupe madadi zao. Mwenyezi Mungu atupe nafahati zao. Mwenyezi Mungu atuweke katika tarika zao. Mwenyezi Mungu atufishe katika tarika zao. Mwenyezi Mungu atufishe katika njia zao. Mwenyezi Mungu atufufue pamoja na wao. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie ziara yetu ni ziara makbula. Inshallah tupate ishara, tupate ishara katika ziara inshallah taala. Waqbalu ahla ziyara la raja wahid khali. Wafiru ribha tijara wakbitu lil'adhili kanzukum gimu jidara wakbitu lil'adhili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie kwa kila tulitakalo. Hapa tumehudhuria, kila mmoja ina haja yake, kila mmoja ina matatizo yake, kila mmoja ina mambo yake katika mawazo. Kwa baraka ya ziara na hudhuri iliyokuweko na hudui iliyokuweko, alamatul qabuli nayo iko.
Alamatul qabuli iko, wa min alamati lqabuli sidqul iqbal. Tuwe na ikbali mzuri, tuhudhurisheni nia zetu, wa ulamai wetu watakao kutuzungumzia tusikie kwa masikio yenye kupulika. Kisha baada yake tuinueni mikono yetu tumuombe Mwenyezi Mungu atutengezee hali zetu, atutengezee nyoyo zetu, atutengezee majumba yetu, atutengezee watoto wetu. Kila mmoja akitoka hapa atoke wa hajatuhu maqdhiya bihaqi nabii wa dhurriya la siyama asadatil alawiya. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.